Miaka 44 iliyopita Nameless alibahatika kuwa mmoja wa wanafamilia ya Mzee Mathenge, familia ambayo upendo kwao ni kitu ambacho hakikwepeki. Nameless amepata elimu yake katika shule ya Studholme na baadaye kwenda chuo cha Nairobi kusomea ubunifu wa majengo. Mwaka 1999 alianza kuonesha kipaji chake kwa kushiriki katika shindano la Talent Search lililoandaliwa na Capital FM.
And those who are nameless.
Baadaye akapata nafasi ya kurekodi wimbo na producer Tedd Josiah, wimbo ambao ulifanya vizuri katika chati za redio nyingi Nairobi.
And studio.
Hii ilimfanya akajiamini kuingia rasmi katika muziki.
Asubuhi na mapema naamuka, ninaoga, nauliza, mirror mirror on the ukuta, what do I need? That's a very basic rap. Anyway.
Mwaka 2001 akasainiwa na lebo ya Ogopa DJs, na hapo alizungumzia namna ilivyotokea akasainiwa na Ogopa DJs. Akafanikiwa kufanya kazi na wasanii wakubwa kama marehemu Israel katika wimbo wa Bomba Train. Alimshirikisha pia Amani katika wimbo wa Nina Noki, wimbo ambao ulivuma sana na ulishika namba 1 katika chati za redio nyingi kwa miezi 4 mfululizo. Hii ilikuwa mwaka 2002, na hapo sasa Nameless kupitia interview ambazo amewahi kuzifanya alithibitisha kuwa Nina Noki ni wimbo ambao ulibadilisha maisha yake sana ya mwaka 2003 aliachia nyimbo kama Wailai, Maisha, Holiday, Mannerless ambazo zote alikuja kuziweka kwenye albamu yake ya On Fire aliyoiachia mwaka 2004. Baada ya kuachia album alifanya tour katika nchi za Afrika Mashariki, United States of America na United Kingdom. Mwaka 2005 alimuoa mwanadada Wahu Kagwi ambaye alikuwa ni mwanafunzi mwenzake, pia alikuwa naye katika lebo ya Ogopa DJs. Story ya mahusiano yao Wahu alielezea vizuri sana ndani ya The Profile. Mwaka 2006 aliachia Mega Rider Remix alomshirikisha Khaligraph Jones kama wimbo maalum kwa wanandoa wanaopitia changamoto. Hii ilitokana na hali ya ndoa yake ilivyokuwa baada tu ya Wahu kupata ujauzito wake wa kwanza mwaka 2006. Nameless alitamani kuhama nyumbani, lakini akasema wewe nani anahama? Akazidi kubaki. Nyimbo kama Nasinzia Nikikuwaza, Butterfly ni nyimbo ambazo zilimfanya Nameless afuatiliwe sana na watu kutokea Tanzania. Mwaka 2007 kupitia gazeti la The Standard Newspaper alitajwa kama mmoja wa wasanii 100 wenye ushawishi mkubwa sana Kenya. Kupitia kituo cha television alielezea namna alivyopanga kuupeleka mziki wa Kenya duniani. Alishawahi kutofautiana na moja la kundi lililopo South Africa Jamalisi baada ya kundi hilo kuiba wimbo wake wa Maisha. Tofauti hizo zilikuja kuisha baada ya kundi hilo kuachia CD na DVD ya Yours Fatal na kumtaja Nameless kama mwandishi wa wimbo wa Maisha. Nilianza kujisikia vibaya maeneo ya kooni. Nilianza kujiuliza nimekunywa Sprite au maji. Baadaye maumivu ya kichwa hayakuwa maumivu ya kawaida. Watu niliokuwa nao kwenye kikao waliniuliza, "Hey, uko sawa?" Niliwajibu tu, sipo sawa, nahitaji kuondoka. Hii ilikuwa mwaka 2018 Nameless alipothibitisha namna alivyotumia milioni 2.1 za Kenya sawa sawa na takriban milioni 46 za Kitanzania kutibu maradhi yake ya ubongo. Nameless alikaa wiki 2 hospitalini na hakuna mtu yoyote aliyejua zaidi ya watu wa karibu tu. Wahu alipoulizwa alisema, niliona vema aje azungumze mwenyewe akipona. Tunapambana kutafuta ili kutengeneza pesa ambazo zitatusaidia katika afya zetu. Ni moja ya mstari wa Nameless. Mahusiano yao yamekuwa furahishi sana hasa ikifika swala la kushindana.
Nameless amekuwa ndio mtu anayeumia sana kwa sababu ulalamika sana vile Wahu Mtesa akishinda kitu before yeye. Tarehe 29 mwezi wa kwanza 2020, baada ya Wahu kufikisha followers milioni 1, Nameless aliandika hivi: "Msidanganywe na hii picha. Ever since afike 1 million followers before me, Wahu amekuwa akisumbua kwa nyumba, kichwa kimefura, hakukaliki kwa boma." Hii inanikumbusha siku ameshinda tuzo ya mama mwaka 2008 kupitia wimbo wake wa Sweet Love. Niliteseka mwaka mzima, lakini nilikuja kumnyamazisha na tuzo mbili ambazo nimezipata. Watu tunatamani kujua Nandy na Billnass vipi, hizi fujo hazipo kweli? Na Vikenzo je? Ameshinda tuzo ya Kisima Music Awards katika kipengele cha Best Bomba Pop Artist, Pillow of African Music Awards katika kipengele cha Best Kenyan Male Artist, Tanzania Music Awards katika kipengele cha Best East African Single kupitia wimbo wake Wanasinzia, MTV African Music Awards katika kipengele cha Best Male na Listeners Choice. Ameshiriki katika tuzo za Kora Awards katika kipengele cha Best African Group akiwa na Mr. Lenny, lakini pia katika tuzo za Tanzania Music Awards katika kipengele cha Best East African Album kupitia albamu yake On Fire. MTV African Music Awards katika kipengele cha Best Performer, Channel O Music Video Awards katika kipengele cha Best East African Video kupitia wimbo wake wa Juju aliomshirikisha Mr. Len. Ameshirikiana na Darasa katika wimbo wa Pa. Nameless ana followers milioni 1.1, Wahu ana followers milioni 1.3. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo vita inavyozidi kuendelea. Kwenye kipindi cha Mambo Mseto cha Citizen, Wahu alithibitisha kumshawishi mumewe Nameless aanze kuimba nyimbo za Injili kwa sababu sasa hivi wanasali sana tofauti na mwanzo. Nameless hajajibu bado kama atahamia au vipi. Wahu na Nameless wana watoto wawili, Nyakio na Tumiso. Kama challenge ya Sing My Song, wimbo mpya wa Nameless.